Msichana wa miaka 12 anauguza majeraha hapa Nairobi baada ya kudai kwamba mamake mzazi alimchoma kwa maji moto na kisha kumkata nywele kwa kutumia kisu. Babake msichana huyo anadai kwamba mwanawe amekuwa akiteseka mikononi mwa mamake tangu walipoachana. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga anatuanzia Nipashe leo basi na taarifa hiyo.
Ni majeraha ya hali aliyopitia msichana huyu wa miaka 12 Jumamosi iliyopita.
Mama alienda akaweka maji kwa electronic jug, alikuwa anachemsha maji, akaendea pipe na kisu. Kisu alikuwa amesharpen Friday, akaanza kunichapa na pipe. Alichukua mwili yangu akaanza kunikatakata na kisu. After maji ilichemka, mom transferred the water to another jug of color pink. Akanirushia hivi maji as if she was throwing something, but she threw water at me, hot water, boiled water.
Ndiyo hali anayosimulia mtoto huyu akidai hasira za mamake mzazi zimempa majonzi makuu.
It was a Saturday evening saa 10. I went to the salon kufanywa wash and straightening. After kwa salon nikaenda kucheza. I lost track of time, sikuwa naangalia time. Giza ilikuwa inaingia, so I thought it was 6. Nikaenda kucheza, nikacheza, nikacheza, nikacheza na rafiki zangu. So I wasn't still yet looking at time.
Msichana huyu anatuarifu kwamba alinusurika mikononi mwa mamake baada ya majirani kutaka kujua yaliyokuwa yakiendelea baada ya kusikia kamsa kutoka nyumbani mwao. Kulingana na babake mzazi ambaye hajakuwa akiishi pamoja nao kwa takribani miaka 6 sasa, hili si jambo geni.
Huyu msichana amekuwa violent for long because before hata it is it, by the time we knew each other it's like 10, 12 years back, 12, 13 years back. So after like 2 years hata mi ashai ni attack na kisu kama nimelala, na pia ashai nichoma na maji moto.
Na huku hali tata ikigubika kuzuiliwa na kisha kuachiliwa kwa mama mhusika, polisi katika kituo cha Buruburu wameandikisha taarifa hiyo baada ya kuchukua siku 3. Kwa sasa ni matumaini ya msichana huyu mdogo kuona kuwa haki itafanyika kwa unyama huu uliotekelezwa na mtu aliyemwita mama. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.